Naam, ni katika kijiji cha Songambele, kijijini ambapo ulizuka mgogoro mzito sana baina ya serikali na wanakijiji wa Songambele, ambapo mtendaji kata pamoja na mtendaji wa kijiji walishirikiana kwa pamoja wakipokea mwongozo kutoka juu, nikimaanisha wilayani, lakini pia mwenyekiti yeye hakushirikiana na wenzie, kwa maana yeye alishikana bega kwa bega na wananchi wake kuhakikisha haki yao wanaitetea. Chimbuko la mgogoro huu ni kwamba serikali ilitaka kuyachukua mashamba ya wanakijiji wa Songambele na kuwakabidhi Wachina ambao lengo lao kubwa lilikuwa ni kuwekeza katika viwanda. Lakini wanakijiji wakishirikiana na mwenyekiti wao, wao waliamini ya kwamba ardhi ile ilikuwa ni kwa ajili yao peke yao, yaani ni ardhi yao mama. Hakuna yeyote ambaye alipaswa kumiliki ardhi ile isipokuwa wanakijiji wa Songambele tu. Na hiyo ni urithi wa kijiji cha Songambele, kwani wao waliachiwa na vizazi vilivyopita, mababu zao na wazawa wa karne na karne wa kijiji cha Songambele.